Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So niko hapa kwa ajili ya mwanadada. We have a mission of rescuing one of us. Her name is Faith Hariri Ngala. Alienda Saudi Arabia kufanya kazi as a housemaid. Amekaa hapo for 7 months, but vitu zimeenda mrama. If you are watching me, let me know where you're watching me from first. And then I do a shout out for the first few people. Kama kawaida, that is what we do here. Bearing in mind, tuko na mission ya kurescue one of us, one of Team Strong, ambaye anaitwa Faith Hariri Ngala. She comes from Malindi, Kenya. Na huyo mwanadada ameyapitia kweli. Ameteswa hadi amebadilika rangi. Alikuwa brown, sahi huwezi mjua. Vitu zingine nikiangalianga tu hivi nasema tu Mungu wangu, pigania watu wako. So if you are watching, let me know where you're watching me from. Jessica Juma, I'm seeing you. Nataka kuenda direct naandike namba za hao watu. I just want to pin them in the comment section so that tujaribu kutafuta huyo boss. Huyo msichana shida ako nayo, anapigwa, anapigwa kupigwa, alafu alipwi pesa yake, analipwa nusu nusu. Dika started from Zambia. How is Zambia? How are you, Dika? Edith Kosgei, Eldoret, Kenya. Thank you. Mzalendo, I'm watching you from Nakuru County and I'm proud of you, madam. You're doing a great job. Thank you. Kiena Mwende, watching you from South Sea, Nairobi. You're doing a good job. May God bless you. Thank you. Mary Wanjiku, watching from Jeddah. Thank you. Alice Nzemo from Jeddah too. Mimi ni Purity, I'm watching from Saudi Dammam. Thank you. Naomba Mungu aingilie kati. Amen. Dennis Ruto is Dennis from Qatar. Thank you. Uleria Akinyi is from Nairobi, Kenya. Tuned. Karibu sana. Aisha Monga, hello ma'am, nakufuatilia sana nikiwa Saudi Riyadh. Aki mama umetusaidia sana. Asante. Hi ma'am, Evelyn Singanga, penda we sana, Mungu azidi kukupa nguvu. Asante. Love Daddy, hi ma'am, really miss you. Siku mingi sijakuwa show. Anyway, I'm from Riyadh, Saudi. Thank you. Ani Wangare Saudi, Viola Hani from Riyadh. Thank you. Bethu Kips Eldoret watching live. Thank you guys for watching. Niko hapa because of one thing. Yani hizi cases zimeniingia kwa kichwa mpaka saa zingine na feel kama niko disturbed, but I'm not giving up in any way. Piani Sami Sami Rock, I'm watching from Nairobi. Keno, you are locked. Thank you. Cecilia Kinuthi, mom watching from Umoja. Lilian Tome watching you mom. Thank you. Mwambie aende embassy. Middle East K ndiye anasema hivyo. May our God bless the strength and courage. Thank you, ACs. Blessed kwa kutusikia, niko Saudi. Thank you. So I'm here because of this lady. Ukimwona, nilikuwa nimepost kama hukupata chance ya kuona, I've just shared the link. Huyo msichana ukimwona ni msichana mwenye alikuwa na afya bora. Ni msichana alikuwa na afya bora sana, ni mama ambaye alikuwa na afya bora sana, na ni miezi 7 tu ameturn black, rangi yake imebadilika kabisa, huwezi mjua hata kama amevaa nguo oversize. Watu vanga oversize, but unaona tu mtu kweli ako na sura yake. Huyo mama amebadilika. Niliamua kutafuta huyo boss wake, nikamwambia I want to talk to Faith. Akaniambia she's here, she's fine. Akanitumia hiyo picha ya huyo msichana akiwa hivyo vile mumeiona hapo. Lex Ibrahim, pia wewe uko Kenya au Saudi? Nitakujibu because of kuna wale wengine pia wanataka kujua niko wapi. I realized to tell my fans I'm not going to disclose my location. The only thing I come here to do is just to share, tuone vile tunasaidia watu. Penye niko msijali sana, but tuko pamoja. It's because I just want to be kucheza tu chini. So msiniulize, mtu yeyote asiniulize niko wapi because I'm just trying to do what is right. So but usisikie vibaya, I'm just answering on behalf of others. Maybe umeulizia watu wengi wengi, but I'm just trying to respond What I know. So, yeah. Thank you for understanding, Ibrahim. Thank you so much. So, I'm here and I'm sharing the number huyo ya madam wake, boss wake. If you call the boss, ask the boss why they are beating that lady. Wanamchapa kama mtoto, yani unachapwa for 7 months, yani wanamchapa tu. Yani wamezoea, ni kama wamepata ni drum. Ni drum tu wanapiga vile wanapenda. Alafu kumlipa ni shida, anatumiwa 200, maid analipwa, a new maid in Saudi Arabia analipwa 900 Saudi riyals. Lakini yeye akiwaambia watume pesa wanatuma 100, saa zingine wanatuma 200. Unaona? Sasa anapigwa. Sijui kama mmeona huyo msichana haki. Sijui kama mmemuona. Agency yake ya Kenya inaitwa Yarabi. Yarabi, na ninasikia watu walisema walikuwa training Nakuru. Hivyo kama ulikuwa Yarabi agency, mlikuwa training Nakuru na huyu madam, tafadhali na kuomba utafute huyu agent wako, umpigie simu wa Yarabi office, umwambie maybe mi nimekuja kurealize agents saa zingine they hawananga information. Maybe agent ukimulilia anakulenga, sasa na wewe unakuwa discouraged. Then baadaye akikuja kuona kitu kwa mtandao anasema, ha, mimi niliona hiyo maneno tu kwa mtandao. But now that tutawafanyia kazi rahisi agents, we don't have time ya kuwatafuta. You need to do a follow up. Nyinyi ndio mnafanya biashara. Biashara yako sio mimi Lucky Mum nitakuja nikufanyie biashara yako. I don't know how you operate because some of you nikiwapigia simu mnaniuliza, are you the next of kin? Not only next of kin are concerned about the lives of our fellow Kenyans or fellow Africans working in the Middle East. If I call the agent ananiuliza kama mimi ni next of kin, you will ask yourself that question, that same question. Uniulize, uniambie pia wewe, how are you related with huyo mtu mwenye anateseka, because agents wanasumbua sana na wengine ni matusi wamejaza kwa mdomo. This time round nilisema I don't entertain agents. Juu wengine wanakujanga kwa inbox yangu, you need to pull down that video. My friend, I will never, never, never pull down any video. Any video yenye nimeweka yenye watu wana learn, I will never pull down. So I want people to call the agency ya Nairobi ya Yarabi, Kenya. Halafu nitapeana namba ya huyu boss. We need our girl out of that house. Juu there is no way, kuna contract inasema mtu analipwa ukimaliza kazi unamalizwa, unalipwa end month. So huyo msichana halipwangu hivyo, yeye analipwangwa 100 ama 200, halafu what they enjoy ni kumpiga. Kumpiga ndio sasa amekuwa depressed. Akikutusi leta hapa tutume salamu. Kuna mwenye ana crawl inbox yangu, kuna agent ana crawl inbox yangu na mungoja because I want that lady to be rescued first. Ndio nimuone vile anatambaa kwa inbox yangu because anaenda kujichukia. I'm not going to entertain agents. Kabisa, agents you have to be responsible. Agents wasichana wanawapatia pesa mingi sana. Mnauza wasichana pesa mingi, wasichana wanateseka. Unaona mtu anabadilika rangi and you don't care. We have to stand with our girls kabisa. Irene Nyanduko nimekuona. Lex anasema our agents wengi they are don't cares. Aha, Pamela anasema imagine hao watu ni wanyama sana. Lakini let me tell you, hatuendi kunyamaza. Let's gather together as Kenyans, as Africans, as maids, tusimame tu na watu wetu. Because kama hakuna mtu atatulilia, we have to, lazima tujililie, lazima tujiongelelee. So I want to share the number. Wacha kama umeziona hapo you can call, but let me pin the number in the comment section. Yarabi Agency wa Nairobi, msichana wenu anaitwa Faith Hariri. Let me start with the name of the lady. Anaitwa Faith Hariri Ngala. Ngala. Kenyan agency inaitwa Yarabi. Inaitwa Yarabi na namba yake ni 07 10. Hiyo ni namba ya agency ya Kenya 562. Mimi naongea 831. Agent asikuja kuniambia oh utoa hiyo namba hapo. I will not remove. I want our girls to be safe. Let's make this world a better place for everyone. Hakuna agent ako beyond maisha ya mtu.
We want to help this girl. Namba ya Saudi office, it's like imeoniwa na watu wa Ethiopia. Sijui kama ni Ethiopia, you can tell me. Hii code yenye inaanza na 2 na positive 251 ni nini gani? Saudi office. Hao ndio walimchukua. Hiyo ndio ofisi ilimpokea hapo. Saudi office. Hii code ni ya wapi yenye imeanza na positive 251? Mwenye anajua atatuambia. Hiyo ndio namba inafanya. Ukitafuta WhatsApp inaingia. Hiyo ndio namba ya ofisi ya Saudi Arabia. And then tuko na namba ya huyu boss mwenye anamtandikanga, ndio nataka kuweka hapa hivi. We don't care. Our bosses, they have to understand that hata sisi pia tuko na watu wetu. Hata mtu akiwa kwa nyumba yao wanadhani tu maybe ni wao wataendelea kumtesa mpaka mwisho, lakini saa hizi tumechoka. Hatuendi kwa allow bosses wapige wasichana wetu for no good reason. Mtu anakufanyia kazi unamtandika mpaka anabadilika rangi aje sasa? Hao watu lazima ikiwezekana tunawatafuta kabisa, na country zao zikiona wananyimwa maids wanasumbua sana. There is no way unaweza piga maid mpaka anabadilisha rangi. By the way, hiyo story hiyo nini ya Faith imenishangaza sana. So huyu ni Saudi boss. We need our girls back home. Yeah, niko hapa. Let me pin. I'm going to pin the comment. Yeah, nimepin hiyo comment yenye kuna numbers. Na mtu aniambie kama kuna mtu maybe amepiga kwa ofisi ya Yarabi, atuambie wamesema nini. Are they aware that that lady is suffering that way? Na huyu mwanadada anaongea sijui ni Mijikenda mingi, saa ingine inaongelelea na Kiswahili lakini si huwa zingine zinanipita kwa audio zenye alikuwa anatuma. So ni kuna venye nilikuwa naelewa zingine na zingine sikuwa naelewa. Kiprotich Andesco anasema ni Ethiopia. So agency yenye ilimpeleka hapo, imagine mpaka watu wa Ethiopia wanachukua tu wasichana wetu they assume that nothing is going on. We also need to reach that number. Hiyo ni ofisi yake ya Saudi office. Na sasa huyo msichana ako na shida kweli. Huyo msichana ako na shida kweli. Ni nini inaweza fanya mtu akutese mpaka ubadilike rangi? Kusema ukweli, huyo mwanadada ni she's very beautiful. Tukubaliane tu, vitu zingine tu tukubali tu, kama ni mimi ni Ong'ong'o nakubali tu, lakini huyo mama ako very beautiful. Na sasa nataka kuambia watu siri. Kuna bosses wengine wa mama hawa mawaiguru hawatakangi wasichana warembo kwa nyumba zao. Nataka tu watu waone kuna wamama warembo wanafanya kazi Saudi Arabia, ukiangukia mikono mbaya unakuwa na bahati mbaya. Hiyo ni kitu tuna learn. As much as we want to rescue our sister Faith, we also need to learn that ni nini inaweza fanya mtu akutese mpaka ubadilike rangi. Ulikuwa brown, unatani unakuwa kama makaa. Huyo madam wa mitani amekuwa kama makaa. Na nyinyi mumeona opposite of what happens watu wakienda Gulf ama hata kama ni hiyo Saudi, unaona watu wameng'ara, hata filters haifanyi. I'm very sure huyo madam akuna simu poa sana, ndio alimpiga picha nayo akatuma. So hiyo madam, hiyo picha yake very clear, hiyo kamera yake very clear, ndio alimpiga nayo ikamtoa hiyo rangi. Hakuna filters. Hakuna filters. Yani kuonyesha huyo msichana ukimwona hizo nguo vile amevaa na ukicompare, I tried to compare the photos akiwa Kenya vile alikuwa anasafiri na saizi after 7 months, what will happen after 2 years? Because ni kama unaona hata weight ame lose. You know, sometimes tusiwe enyewe we want jobs. Naonanga watu wanasema Lucky mom unaongea vibaya kuhusu Saudi, unaongea vibaya, hutaki kuongea mazuri, but hapana. Hii ni life ya mtu tunaongelelea, ni mtu mwenye, ni mtu mzima amesimama, ameteswa mpaka ametani rangi kabisa. You know, sometimes we need to learn. So huu mama yani ameteswa, malipo ni shida, anapigwa kama mtoto. So ukiwa kama we ni mrembo, hata ule Waiguru wa nyumba atakuwa na kuwekelea vitu tu vitu, na utakuwa depressed. Hakuna kitu kibaya kama depression.
Depression ni mbaya. Depression ni mbaya by the way. Have not updated about Grace. Grace unajua alikuwa safiri afike jana usiku Nairobi. Unfortunately alifika Qatar na akakuwa mgonjwa akapelekwa hospitali. This is because of depression. Depression, hao watu wanakufanya unakuwa na depression mpaka unajisahau. Yaani unapitia maisha magumu kwa nyumba ya boss mpaka unashangaa kwani kunaendaje? Huyu mwanadada tulikuwa tunamuexpect jana usiku saa 5. But wakati alifika Qatar angeweza kupanda hiyo the next flight from Qatar to Kenya kwa sababu aligonjeka. Amekuwa depressed, alikuwa depressed because hata yeye ni mrembo. Huyu mwanamke alikuwa amehack simu yake, so every time akijaribu kuongea na watu wake, huyu mama amehack simu. Amehack simu yake. Huyo mama amekuwa depressed for so long kwa hiyo nyumba, hata kama walikuwa wanamfanyia birthday. I've tried to do a follow up. Kwani ni nini ilikuwa inafanya hivi huyu mama na nini anakuwa depressed hivi? Huyo mama alikuwa amehack simu yake. Watu wenye wanafanya kazi Gulf, na ndio naambianga watu mkuwe very keen on what you post. Juu sasa hao watu wamehack masimu zenyu, anaona kila kitu una post. Hakuna kitu kibaya kama mtu anakumonitor, ana track all your conversation. Lakini tunamwambia tunajua atafika. Kama ako outside Saudi Arabia tunajua atafika. But how are we going to help this lady ambaye anaitwa Faith Hariri Ngala? Mi simjui, but I feel like she's one of us. She's one of us na anahitaji msaada wetu, na ni sisi tu tutamsaidia. Kuna watu wenye walikuwa na yeye training huko Nakuru. Huyu Faith wa Yarabi. Talk to your director. Ambia director wenu, if you have the group of Yarabi, hebu ongea na director wenu, mumtumie hiyo clip, mumuonyeshe what is going on. Huyo msichana tusipo act hatuendi kumsaidia. And that is a reality. Hatuendi kumsaidia. Lazima kama kitu imeshafika mikononi mwetu tusinyamaze na tusichoke. Tusichoke kusaidia mtu. Kama imeshafika mkononi mwetu tusichoke kusaidia mtu. The 300 people wenye wana watch hii, I'm requesting you to share this video. You don't know Destiny Helper ni nani by the way. Destiny Helper anaweza kuwa ni mtu mwingine mwenye hata utarajii. Mimi I'm trying to thank the Lucky Mum family because the way you act, ile kujitolea mmejitolea, you help. Waarabu si watu, nakuambia mimi bosi wangu aliniomba simu nikamnyima. Ya nini unampatia? Pianist anasema Lucky Mum, aki tunakupenda sana vile unatusaidia. Niko na swala, rafiki yangu wa kike anakuja Qatar. Niwache aende ama nimzuie juu niko na stress vile huwa unanionyesha mambo kuhusu huko. Mi sikatazangi watu by the way kuenda. Inakuanga ni bahati yako. Ni bahati ya mtu. Ukijituma ni wewe umejituma. Mimi ndio siambiangi watu kama uende usiende. After learning wewe ndio utaamua niende ama nisiende. Hiyo ni uamuzi wa mtu. Lakini we don't want to assume those people are working there that sio binadamu tena. We have to stand with them. Ndio hata wao wakirudi nyumbani at least wanakuwa walking testimonies, wanasaidia wale wengine wenye wanaenda ama wenye wako pale. Mtu anaweza jua aje kama simu imehakiwa na boss please? Flora ndiye anauliza hivyo. Niliona watu wanajua sana. Kama unajua you can tell us hapa kwa comment section. So huyo madam anaitwa Faith. Hata ukianza kuwatch hiyo clip na hata upost uangalie huyo mama hizo picha mbili, utajua tu hapa kuna kitu ingine, kuna maana ficha hapa. Wamama wanapitia shida kwa hizi inji, ni vile tu mtu unakosa namna, ndio unaona watu wanaenda kufanya kazi. Watu wanakosa namna, mtu anaenda kufanya kazi akidhani maybe naweza kuwa na bahati, anakuwa na bahati mbaya. Lida Nyongesa anasema I believe in God, everything will be okay. Amen. Amen. Najua tu itakuwa sawa. Tasha anasema I've been following you, you have a good heart, keep on darling. Thank you. Thank you. My good heart sasa inaendelea kuumizwa sana na hizi vituko zenye mi naona, but I don't want to take them personal. Nataka we share them, we help someone. We share them, we help someone. At least hata mtu akikuja unasema yenyewe mtu ameshafika nyumbani na ni vizuri.
Like sasa mi nawaomba tu, if you can call any number, kama ni hiyo ya Rabi, ucall hiyo agent they tell us if they are aware of what's happening na huyo msichana, wafanye follow up, because tunajua agents wako na power, lakini pia wanaogopa ku lose clients. Sasa wataogopa ku lose clients and we are losing many lives in the hands of inhuman bosses. Niweke hizi picha tuone. Picha nimeweka. Pamela anasema alafu bosi wake anasema ati kama afanyi kazi mimi simulipi. Nikimwambia ni contract gani inasema hivyo, akasema yeye hana shida. Nikamwambia kama hamtaki kwa nini asimrudishe ofisi, akasema hawezi mrudisha mpaka miaka 2. Guy, thank you Pamela kama umeongea na huyo boss. Lakini pia huyo boss anafaa kujua maisha ya Faith haiko mikononi mwake. Faith pia ni mtu amezaliwa, ako na country yake na ako na watu wake, and we are going to stand with her. Unajua saa zingine au mabosses kuna vile wanatupimanga, anaona tu ni kama mtu hana akili, so hata nikimfanyia kitu chochote ajuangi ati unaweza share namba yake kwa mtu mwingine mwenye atamtafuta. Hiyo ndio wanakuwa, unajua sijui vile wanachukulianga, wanatuonanga tu, wanaona tu hawa watu hawana akili, I can do anything to them, she's in my house. Lakini pia kuna sheria kwa hiyo nchi, hata boss akipatikana kuna shida lazima pia wanafuatanga. Ni vile tu sasa wanaona tu ati ukiwa peke yako hutampeleka, lakini the moment information imekuja hapa nje atafuatwa na ofisi. Paul Oguna anaongea mambo ya marriages, anasema tell those women to stick with marriages, God punishes the disobedience with calamities. Hivyo ndio anasema. But kuna watu wako Saudi Arabia Joyce Bosberi anasema ukitaka kujua simu yako iko hacked ni *121*1#. So nataka kukuambia Paul Oguna, your point is right and I respect your opinion. But kuna watu wako na familia na wako Gulf countries. Maybe wanaume kuenda inakuwa ngumu, anaona kama bibi yangu anaweza enda, let her go, tusaidiane kimaisha, kwa sababu mikono hata vidole hazitoshani. So mtu anatuma bibi anabaki na watoto, ama saa zingine mwanaume anaenda na bibi anabaki na watoto. So your point is good, itasaidia watu wengine. And then pia nakwambia kuna watu wenye utastick kwa marriage mkule mchanga. Kuna watu wengine hata hawana nini, kuna watu wengine hata hawana namna ya kuishi. Mtu anaona yenyewe the only thing nitaenda ni kuhustle. So mimi kitu naambia watu, kama unafanya kazi Gulf, tusisahau kuomba. Najua kuna wenye kuomba ni shida. Kuna mwingine alideportiwa jana because yeye alikuwa anaomba na walikuwa wanamlazimisha a change dini. Jaribu kuomba, Mungu pia anaweza kukupigania in one way or another. Lakini mimi kitu naweza request those people are watching the Lucky Mum family. I can see 356 people watching. I want to talk to this boss. Kwa sababu alipigiwa na mtu mmoja na mimi nikamtafuta akanitumia hiyo picha mbaya mbaya yenye nilishangaa. Hata nilishangaa kwa nini alinitumia picha kama hii kweli. Nataka sasa apigiwe leo na watu more than 1000 ndiye ajue kumbe huyu mtu kumbe anakuanga na watu wao pia. Leo anasema God help those in Saudi and other Gulf countries hustle in a peaceful environment. Amen. Sijui tuanze kufanya tena maombi yetu ya saa 11. Yaani tunaombea tu watu wa Gulf tu throughout kila siku kwa sababu Mungu anatenda. By the way, kuna vitu zingine unaona tu hivi, unaona unashangaa, unashindwa kujiuliza what is really happening. Mtu amenunua mfanyikazi half a million kutoka Kenya, ameenda anaanza kumfanyia kazi then anaanza kumtesa. Hao wanawake wanakuanga na wivu. Hao wanawake wako na wivu yenye ina boil tu hivi kama maji moto. Akikuona we ni mrembo, uko box speaker nyuma iko sawa, uko sawa kifua, hamutapendana na yeye. Atakumistreat na utajichukia. Huyo msichana ameteswa tu intentionally. Hakuna kitu ati sasa unasikia anasema atamweka hapo 2 years. Kama hataki mfanyikazi si ajifanyie kazi. Sasa amehakikisha huyo mama hata sura yake imepotea. Guy, na vile watu wanaenda Gulf, mimi naonanga watu TikTok wameng'ara, watu wamekula makuku.
Huyo mama amekonda, ametani, rangi yake imebadilika. Na anasema tu bado atamweka kwa nyumba yake for 2 years. It's really sad. Ni vibaya sana by the way. Yaani mimi hiyo kitu inaniuma sana. Unajua hao watu by the way wanangu huruma. Kwanza saa zile unalialia. Na tena mimi naambianga watu wakuwe strong, usilie. Usilie, umuonyeshange machozi. Kama unalia, unalia hiyo kilio yenye ni special, ile anashangaa kwani ninakaa na mtu ama wazimu. You sometimes kuna vitu zingine utatumia akili ya kuzaliwa nayo. Unaona tu yenyewe hii hapana. Sio usizoee ati unalia kila siku kila siku. Kama utalia siku moja, unalia kilio yenye ni special yenye hata tamani kukuona kwa nyumba yake tena. Juu tumechoka. Hatutakuwa tunalia every time. Hizi ni cases mingi zina happen na watu wanaogopa kwa sababu hao watu wanawathreaten. Nimefanya kesi nyingine ya yule msichana mwingine na narudi tena kutafuta huyo msichana mwenye amepewa sumu. Ni msichana mrembo pia mliona, ni msichana mrembo. Bosi anamtilia sumu kwa chakula, halafu hakukufa, akampeleka hospitali. Msichana ndio amewekewa oxygen, then anamwambia I don't want to hear anybody calling me. If anybody calls me, I'm going to kill you. We want to see if she is going to kill her. Lazima tuone kama atamuua vile anasema. Kwa sababu anasema akijaribu kushare namba yake, namba yake imekuwa shared na mimi nimeipost, lakini sijamfanyia show, tumtafute. Nitakuja nimfanyie show, tutafute ule msichana anaitwa Anne Muyoka. Pia saizi tuko kwa Faith mwenye anapigwa, malipo ni shida, ndio tunataka kujua kwa nini amebadilika rangi. Mbona anatesa huyo msichana hivyo? Tunataka kujua. Na hizi niliwaambia sababu yenye boss anaweza kufanya akuwekea hata sumu. Saa zingine ukiwa mrembo zaidi na anaona una smile smile, inaweza kuletea shida. Hey Thomas, your question, I'm not answering your question. Wewe uko Saudi, just asking. Nikianza show nilisema mtu asiniulize niko wapi because I'm not going to answer that question. Maybe because of my own reasons. I come here every day to try the mission of rescuing our ladies who are suffering in the Middle East. Watu wenye wamesema wenyewe, let me try to get help before dying. Don't fear. Ukiogopa ndio unahangaika. Mtu asikutishie, boss asikutishie ati ukipeana namba yangu you will see what will happen. Give out the number, akufanyie chenye anataka. Hakuna kitu hajakufanyia kama anakutesa. Mtu mwenye anakutesa mpaka unabadilika rangi, hakuna kitu hajakufanyia. Mtu mwenye anakuwekea sumu kwa chakula na akutishia ati usipeane namba yake, hakuna kitu hajakufanyia. Maybe Mungu anakupigania, anasema yenyewe, wacha nimpee chance ya maisha kidogo, one more chance yenye anaweza kuwa na nguvu hata ya kutype simu ama hata ya kuchukua audio, aambie watu wake what is happening. Because sometimes hata Mungu anaonanga enyewe, siwezi acha watu wangu wakihangaika hivi. Let me allow this lady to have a chance, aongee na watu wao, aongee, ajaribu kuleta information kwa limelight. So hatuendi ku assume. Ninaonanga watu wanasemanga wamechoka na hizi stories. Kama wewe una watching tu mara moja moja na unachoka, sembuse mimi mwenye nazipokeanga kila siku. Unaona mtu amekatwa, damu inamwagika, vitu mkono ina hang, yani watu wanapitia mashida ambako unashangaa kwani kunaendaje. But we are not giving up. Let's try our best. Tuone kama itawezekana. If you can call the office, hii office, tafadhali pigia hii office ya RB wasaidie huyo msichana. Anaitwa Faith Hariri Ngala. Nimeweka nini yake hapo kwa comment section. Kama unaweza tafuta hiyo namba ya WhatsApp ni ya Ethiopia, ni kama ofisi yao main office iko Ethiopia, wana operate in Saudi Arabia. Maybe sasa ni ya Ethiopia lakini ako na agency yake Saudi Arabia. So if you can reach the agent, unaweza mtumia hata hiyo clip, unaweza hata screenshot umwambie juu nimeandika jina la Faith hapo. Umwambie, umuonyeshe this lady, she is in Saudi Arabia, she has been there for 7 months and she has been suffering. Umuonyeshe this is the same lady. Huyo msichana amenishtua sana by the way. Unajua kuna vitu zingine mpaka yani ina interfere na your nature. Huwezi sema ati alikuwa amejipaka sasa ameenda hapo. Watu wakifanya kazi Gulf na hiyo joto yote ndio mtu anafaa sasa kuwe brown, watu wanatani wanakuwa sawa.
Lakini kwa nini yeye inakuwa opposite kwa side yake? Hiyo ndio inanishangaza mpaka saa hii. If you can't call any number zenye nimepeana, you can share. You can share the information. Ukishare the information, your information might reach to the destiny helper ambaye si wewe. Unaona kuna watu like mimi naweza kuwa sina msaada wowote kama Lucky Mum, but mimi God amenipatia hii platform. Kama amenipea platform, sitasema sasa oh, Lucky Mum sasa nianze kujigamba gamba. Mimi ni akuja hapa story na mtu asaidike. Ni share tu asaidike. Kama last week we had many cases of which zingine zimeenda through, kuna zingine zimekwama kidogo, and I want to thank people because you have done it. Mliona ule msichana alikuwa anaitwa Maureen Wairimu Kamau, yule mwenye alikuwa anataka kurepiwa na boss, yeye ameshafika Kenya, ni mzima. Hata yeye namba yake, wakati alipeana namba ya boss alianza kumthreaten zaidi. Huyo boss akijua namba yake imepeanwa kwa mtandao, my friend, hakuna kitu atakufanyia juu hata yeye ataogopa, juu kuna evidence. So usiogope kushare hizo numbers za maboss, and I'm not going to be afraid ya kuweka namba zao hapa, wakuje wanichape pia mimi. Nani amefika pia Kenya? Veronica Waithera. Veronica Waithera, Rose Veronica Waithera mwenye alimixiwa hizo ma chemicals, Clorox na Flash. Amefika Kenya, ako salama, familia yake they were very grateful. Tuliongea na wao wakasema they are happy because amefika nyumbani. Na kesi ya Waithera ilikuwa ngumu juu hata huyo bosi wake alikuwa amemnyima exit, lakini vile watu walimpigia wakamuelezea, kuna messages zenye niliona watu wananitumia, ona vile nimeongea na huyu boss wa Rose na finally amekubali. Hata huyu mwanamke mwenye anasema, hata ule mwanamke mwenye anasema ati huyu msichana atakaa miaka 2 kwa nyumba yake na vile amembadilisha rangi hivyo, tutamconvince. Our calls, our messages, I want to convince that lady aachilie huyo msichana atoke kwa nyumba yake. Unaona? Atoke kwa nyumba yake tu, amwachilie tu, neema ya Mungu tu imuonekanie tu hivi, amwachilie aende tu, yeye ndiye ataamua. Na mimi naambianga watu, ukiona kesi yako imeenda viral kwa mtandao, usijaribu kukaa kwa hiyo country tena. Tafuta mbinu ya kurudi nyumbani. Na ndio naambianga ma agents, juu mtu akiona kesi imeenda viral anakuja kuniambia basi umsaidie juu uliweka pale. Mimi simsaidii, ni wewe ulichukua pesa yako utamsaidia. Mimi kazi yangu ni kukuja hapa, nitakuimba, nitaimba wewe na agency wako, na nikiwezekana nikipata picha yako na kuweka tena vizuri sana, because we need lives. Tunataka watu wetu, watoto hawezi paki mayatima kwa sababu wewe ulishapokea pesa. So kama agent nikikupigia simu ukikubali kucooperate na mimi useme nyewe like mom, let me try this. Najua mnakuanga na powers. Lakini juu sasa mumeamua sasa ati sasa mnataka pia wengine wanataka wamarketiwe tu. Hatuta wa market positively. Lazima tutasema what you have done na sio kitu negative. We deal with facts. Kama agent amekublock, mi nakujanga hapa nikisema agent alimblock. Kuna agent mmoja nataka tuendeshane tu na yeye nikimaliza hii show, wacha nitafute ule msichana mwingine pia mwenye amepoisoniwa. Kuna agent tutaletana na yeye, alipeleka mwanamke mwingine anaitwa Nyambeki, Felistas Nyambeki. Story yake imeenda kwa mtandao, aliacha watoto twins Kenya, baba yake ameenda na watoto mpaka kwa ofisi, agent amewafukuza na watukana. Sasa mimi nataka kurudi hapa tutukanane na yule agent kwa sababu huyu msichana amemaliza contract, alipotea Saudi Arabia, no call. Wakati nini yake iliyoko kwa mtandao akaanza kuonekana kidogo tena akaenda offline. Lakini agent akienda kwa ofisi, huyu babu akiona nao wajukuu wake twins wameanza kugrow grow na ni watoto wadogo, anawafukuza ni kama ni wezi. Agents hatuendi kunyamaza. Kama msaidii wasichana wenyu, muchukue familia zenyu waende wakawafanyie kazi. You also have your sisters, relatives. Muwasanye wote muwatumange kazi. Juu sasa hii ni win-win ama lose-lose. Juu hakuna vile mtakuwa mnauza watu wakipatwa na shida mnanyamaza. Sisi tumechoka. Tumechoka kabisa.
Evangelist anasema, Beth anasema keep up the good work job madam. Bethy watching from Riyadh, Gasim, Saudi Arabia. Cutie Kasib, God see her through like mommy. God bless you. Thank you. Before I leave, is there anybody mwenye amepiga tena apart from Pamela? Kuna mtu ameongea na huyo boss wa huyo msichana tena? Na kama unajua Kiarabu unamuongelesha. Kama hujui Kiarabu unamwandikia message na translator ya Kiarabu anaisoma. Ndio tuone kama tunaweza saidia huyu msichana. Kama hujashare hii video, you can share the video. If you want to see the lady, nimeshare hiyo link. Go there, check out. And if you want to support the Lucky Mom, you can go to my YouTube channel, go watch videos, subscribe. That one is enough. Share the videos because I've done many videos, over 1,000 videos concerning Middle East. I want people to learn so that by the time unakuja kuuliza if you want to go to Gulf, utakuwa na jibu. So guys, thank you for watching. Nitarudi tena kututafute msichana anaitwa Ann Muyoka, huyo mwenye alipewa sumu. Tuone kama itakuwaje. Hatutachoka. Unajua the moment we assume, hatutaki ku assume because our sisters are there. Those are our relatives. Wako huko. Sasa hatuta assume na kujafungwa. Tunajaribu kuambia watu wasitoroke kazi, watu wamebaki kazi wanahangaishwa zaidi. Ukiona boss anakutesa usinyamaze. Ukiona agent hataki kukushughulikia usinyamaze. Ukiona ulikuwa umetoroka umeangukia mikono ya madalala wabaya usinyamaze. Ukiona kuna kemboi anakutesa usinyamaze. We need to make this world a better place for everyone. Hata kama we ni maid, useme tu wenyewe mimi ni maid, kazi ni mingi lakini nitavumilia, niko comfortable. Isiwe we ni maid, kazi ni mingi, unapigwa, unateswa, unashangaa kwani kunaendaje? Jackie anasema be blessed abundantly, you are bold and courageous to fight for our sister. Thank you. Anatoka Riyadh. Diko, good work madam. God bless you. Hope when you come home fungua ofisi hapa nyumba to help us nyumbani. Lucky mom. Mimi, good job. Lucky mom, pin your WhatsApp number if possible, and I appreciate. Okay. So I'm not going to kitambo nikuje nyumbani nifungue ofisi, it will be too late. Meanwhile, hiyo maybe ni kitu itakuja baadaye, but for now tutakuwa tunakutana hapo kwa mtandao as the Lucky Mom family, tunasaidiana, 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 tujaribu kuokoa maisha, tusipostpone kusaidia watu. Kama wewe umeguzwa na hii, I want you to share it out. I want you to call any number zenye nimepeana. Na huyu agent mwenye alipeleka Eunice Wanjiru anaitwa Christine. Na hata nimeona message yake tayari imepop. Ananiambia hiyo that I'm going to bring hiyo conversation yangu na yeye hapa. Sijui huyo mwanamke ako na shida gani. She's like you are sijui destroying reputation of other people. Reputation what? Reputation my foot. Reputation nini? Wewe mwanamke mwenye unaitwa Christine mwenye ulichukua ule msichana mwenye alipotea, unamlazimisha aseme ako sawa and she's not okay. You have to bring her home. Christine, nimeona messages zako mingi sana, una shida zina pop up. Nikiwa show hapa hivi naona zina pop up. Ile unataka kufanya ukuje unifanyie. Uache kuniletea hapa ni vitisho baridi sizitaki. Ngoja, huyu mwanamke nimemuona. Na naona anaendelea kuandika tu. You are wasting your time. Msichana wa wenyewe ulimuuza pesa akatupa nje usiku na boss. Wacha kwanza sasa nitarudi vizuri ndio tuanze kwa nini. I don't want views. If you feel like I want views, you unview. You unview, you unfollow. Unazipa hata masikio, unafunika mpaka macho. I don't care. I don't eat views. I don't eat views. I don't eat likes. I don't eat followers. I'm after somebody's life. Kuokoa maisha ya binadamu mwenzangu, kuokoa maisha ya maid mwenzangu. So mimi kitu naambia watu agents, Agents, ukiona nimeweka clip hapa hivi, nikiweka clip hapa hivi, usikuja kunitishia kwa inbox because I don't care. Mi naambianga watu, mimi hizi siku naishi ni bonus. Ni Mungu alisema Lucky Mom, wacha nikupe siku kidogo, maybe you can also save other people's lives. So mkikuja hapa hivi, lazima pia mimi ni binadamu na lazima nitakasirika. Huyu madam nikijaribu kuongea hivi, huyu madam conversation yote wakianza kumuomba msaada, niko nayo in a video form. Chats zote wako nazo. Sasa kitu inamsumbua hata anasema mbona nitaje jina la ofisi. Sasa mimi I do what I'm told. Anybody mwenye amenipea kesi yake, ile information nimepewa ndio nakuja hapa kuweka. Sita kuanza kutafuta nikuulize hiyo ofisi ilikuwa inaitwaje mara ya kwanza, ilikuwa inaitwaje mara ya pili. Mimi mtu akinitumia contract yake na nione kweli ofisi ilimpeleka ni ya Lucky Mum. Mimi nasema ofisi ilimpeleka ni ya Lucky Mum according to the writing yenye imeandikwa kwa contract. Jennifer anasema mwambie si yeye wa kwanza, utamwanika mpaka huyo msichana arudishwe Kenya. Sisi ndio tunajua chenye watu wanapitia. Huyo demu hayuko safe. Huyo msichana hayuko safe. Si alikuwa anamwambia Mohamed, take a clip, take a video clip, tell her to say she's okay. Na tena alikuwa ameedit. Alikuwa ameedit hiyo clip. Kwa nini kwanza, kwani ukiongea na mtu si unamwambianga hello, am I speaking to the Lucky Mum? Ali-edit vitu zingine, so akaona ile yenye ina make sense ya mwisho ya kumwambia ebu give her the phone, take a video, tell her to say she's okay. That girl is not okay. Hata afya yake inaonyesha. Mimi siogopi agent. Agents, I will not fear you. Mufanye chenye mtafanya. I will not fear any agent. I got a broker mwenye alikuwa na kesi yangu, mwenye aliniuza kwenda Saudi Arabia. Aliniuza tu kwa ofisi yenye yeye hakuwa na ofisi. Wakati niliteseka jina langu kutafutwa kwa system sikuonekana. So I know what I'm saying. Anytime nakuja hapa na kama niko na machungu, I know what people go through. So kama ni broker alitumia jina la ofisi kubwa na wakakosana, hawezi kuja hapa kuniambia what I'm supposed to do. So kama ni broker, I'm not, mimi sikuogopi. Wewe utafanya chenye unataka. Period. Tasha, the good thing I love about you is that you don't fake, my dear. God protects you. Great job. Thank you. Evelyn is saying, Lucky mom, you have not committed any crime. Continue fighting for our girls watching from Kisumu. Thank you. You know, unajua kitu yenye watu hawaelewi saa zingine maybe kuna mtu mgeni anaweza sema kwa nini Lucky Mom unaweka hizi maofisi? I told you guys, the moment umeona nimekuja kwa mtandao kuweka ofisi, wamekataa kunisikia. Unapigia ofisi na kuambia, are you the next of kin? Na hata saa zingine wana guessing guest of next of kin. Unaenda wanapoteza hizo forms, wanakosana na employees wao, wana change. Unaona? Wana change next of kin. So ukienda kupiga, are you the next of kin? Do you want to tell me how I'm supposed to work? Imagine mtu anahangaika kama huyu msichana, unaona amebadilika rangi hivyo. Huyo Wanjiru, Eunice Wanjiru alikuwa amepotea since 10th of April. Alitupwa nje usiku. Kitu kama hiyo, agent anaambiwa ananyamaza. Ukimtafuta anasema juu huyo msichana. Akiwako kwa mtandao anaanza kuongea na huyo msichana. Yeye alijuaje yako wapi? Unajua kuna vitu zingine hazi add up. That is why nasikianga tu vibaya mtu akijaribu kukuja sasa anataka chat na mimi. I'm going to naleta hizo chats zake hapa hivi. Ndio ajue tu kweli yeye aseme ile ofisi yenye anajua. Kama alikuwa broker na akakosana na hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilimchukua huyo. Sasa nitaanza kuwezi nianza kusema nimechukuliwa na ofisi ya Lucky Mum na kama nilikuwa nimechukuliwa na Debra. Watu wasimamie ukweli. Let's help one another. Tujaribu tuone kama hii itafanya kazi. This is what we have been doing na imefanya kazi. Kuna mtu anaweza piga hizo namba.
Any of the numbers nimepe.